Maisha ya KMC vipi?
Mungu mwema. Tunashukuru Mungu hivyo hivyo napambana.
Misimu zaidi ya mitatu ndani ya KMC, maisha yapoje?
Ndio. Nashukuru Mungu maisha yanaenda vizuri, tunapambana, tunaipambania timu yetu tuweze kufikia malengo ya timu.
Tofauti maisha ya KMC na timu zingine ambazo pia umewahi kupita ni yapi?
Maisha hayana tofauti sana na timu zingine, maisha ni yale yale tu. Nafikiri utofauti ni sababu nimekaa muda mrefu kwenye hii timu, ndio huo utofauti, lakini maisha ni yale yale tofauti na timu zingine.
Na kama ulivyozungumza, maisha tofauti na umekaa muda mrefu ndani ya KMC. Kipi kilichokufanya wewe ukae muda mrefu ndani ya KMC tofauti na wachezaji wengine ambao wamekuja, wamekukuta na wameondoka?
Mimi nafikiri ni nidhamu na kuitumikia kazi yangu vizuri, nafikiri ndio kitu ambacho kimenifanya nimekaa muda mrefu hivyo.
Hakuna timu ambazo ziliwahi kuja na kukutaka lakini ukazigomea?
Kuna timu zilikuja nyingi, lakini nilikuwa naangalia yale maslahi ambayo nayapata kwenye timu ambayo nipo na timu ambayo nataka niende. Nikija kuangalia naona maslahi mazuri kwenye timu ambayo nipo, ndio maana nakuwa nabaki kwenye timu yangu.
Kenny, wewe ni kapteni ndani ya KMC. Ugumu upoje ndani ya KMC kuongoza wachezaji wenzio wengi, ikiwa wengine unaweza kuwa ni wakubwa kiumri kwako?
Ndio. Nafikiri ugumu hamna sana kwa sababu mi nimekaa muda mrefu na nafikiri kwenye timu mi ndo kidogo mkubwa kuzidi wengine. Nafikiri ugumu haupo sana na kikubwa nimekaa muda mrefu, kwa hiyo najua timu nini nataka na ndio maana inakuwa rahisi kuwaongoza watu wengine.
Msimu umeanza mpaka sasa hivi KMC nyinyi mna pointi 11 mkiwa mmeshinda mechi 3, mmetoa sare mechi 2, mmefungwa mechi 4. Mechi inayokuja dhidi ya Namungo. Msimu huu malengo yenu nyinyi yapoje kama KMC?
Kwanza nafikiri malengo yetu kama timu kila siku ni kufanya vizuri, kumaliza nafasi za juu. Nafikiri msimu huu kidogo tumeanza tumeteteleka, lakini nafikiri tumecheza mechi chache, bado mechi ziko nyingi. Naamini malengo yetu ya kufanya vizuri yapo pale pale kwa sababu zimebaki mechi kibao tu. Kwa hiyo malengo yetu ni kufanya vizuri na kumaliza nafasi za juu.
Msimu uliopita mlikuwa na mshambuliaji wenu Waziri Junior na alifunga magoli mengi, aliweza kuisaidia KMC kufika mbali. Msimu huu hayupo. Kwenu nyinyi imekuwa ngumu kiasi gani na imekuwa rahisi kiasi gani kwenu?
Nafikiri ni kweli Waziri alitusaidia sana msimu uliopita. Nafikiri maisha ya mpira ni kama biashara. Leo alikuwa hapa lakini ameenda timu nyingine. Nafikiri wamekuja washambuliaji wengine wazuri. Nafikiri yale ya Waziri tunasahau sasa, tunaendelea na wale ambao wapo. Nafikiri ni wachezaji wazuri na naamini wataendeleza pale alipoishia Waziri.
Kenny, safari yako ya soka mpaka unafika KMC kwa ufupi ikoje?
Kwanza mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Nimeanza kucheza mpira wangu nikiwa Mbeya. Kuna kituo kinaitwa Foisa Academy, ndo nilikoanzia maisha yangu ya mpira. Nikafanikiwa kisogea kidogo Simba, nimepita timu B. Baada ya hapo ndo nikarudi Mbeya, ilikuwa imepanda Mbeya City, ndo nikawa nimerudi kujiunga na Mbeya City, ndo maisha yangu ya mpira yalivyoanzia hapo.
Unatamani siku moja kuja kurejea kwenye hizi timu kubwa mbili kwa kuwa ulishacheza timu ya dogo?
Yeah, natamani sababu ni timu kubwa, mara nyingi zinawakilisha nchi kwenye mataifa, kwa hiyo lazima nitamani kucheza timu kubwa moja hapo.
Ushindani wa ligi msimu uliopita na msimu huu ukiangalia, unaona msimu gani ni mgumu zaidi kwenye hii misimu miwili?
Nafikiri msimu huu ni mgumu zaidi, timu nyingi zimejiandaa. Nafikiri msimu huu ndo mgumu zaidi kuliko misimu yote iliyopita. Ndio.
Unaona ugumu uko wapi? Ni kwa wachezaji wameongezeka professional player kwa kila timu, ama ni tunakuza vipaji ndani pia vinakuwa vingi zaidi vyenye kuleta ushindani?
Nafikiri ugumu ni kwa kila timu na watu wa nje kidogo wameongeza hamasa, lakini pia na wachezaji wa ndani wanajitahidi kupambana. Nafikiri ndo ugumu upo hapo.
Malengo yako wewe kama Kenny Ally kwa msimu huu na misimu mingine kiujumla yakoje?
Malengo yangu kabisa ni kuisaidia timu yangu iweze kumaliza nafasi za juu. Hayo ndo malengo yangu makubwa.
Kesho mna mchezo dhidi ya Namungo mkiwa nyumbani. Washabiki wa KMC watarajia kitu gani?
Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yameenda vizuri. Nafikiri ni mechi ambayo tutakuwa nyumbani. Ni mechi ambayo tunahitaji sana matokeo na ni mechi ni ya umuhimu kwetu. Kwa kikubwa naomba sana washabiki wa KMC waje kwa wingi, waje kutusupport. Naamini support yao inahitajika ili tuweze kufanya vizuri.
Kenny kiasili ni midfield uwanjani kama sijakosea.
Ndio.
Ni nani ambaye akicheza nafasi hiyo unavutiwa zaidi kumuona na unatamani angalau kama amekuzidi basi umfikie kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia hata nje ya ligi ya Tanzania?
Kwenye ligi ya Tanzania ni wengi wananivutia, viungo wengi wanacheza vizuri na wananivutia, lakini kwa mmoja wapo Shua Boy. Shua Boy ni mchezaji ambaye ananivutia sana. Ndio.
Nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania, Ulaya au
Ulaya, Uingereza hususan ama Spain au Ujerumani.
Uingereza, Rodri.
Rodri ambaye amechukua Ballon d'Or juzi.
Yeah. Ndio.
Kipi ambacho kinakuvutia zaidi kwake?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ana talent, anatimiza majukumu yake uwanjani, anaisaidia timu yake hivyo.
Kenny, nafahamu msimu huu mmeshakutana na Yanga na waliweza kuwafunga tu goli moja, lakini mnapokutana na Simba na Yanga mechi kwenu zinakuwa ngumu kabisa, mnang'ata meno.
Ndio.
Labda makocha wanawaambia nini?
Hapana, sababu tupo kwenye ligi moja, kila mchezo si kwetu una umuhimu. Huo mchezo wa timu kubwa una umuhimu kwetu na michezo mingine midogo ina umuhimu kwetu. Kikubwa sisi tunakuwa tunahitaji kushinda. Yeah. Nafikiri ugumu ambao unakuwa mechi kubwa na ndogo wote tunauchukulia sawa tu. Ni maneno yale yale yanayotuambia kwamba tunapocheza na timu kubwa ni sawa na tunacheza na timu ndogo. Hivyo.
Lakini wachezaji mna nyinyi mna maneno yenu mnaambiana. Wewe kama captain unawaambiaga nini?
Tunahamasishana tu, kikubwa tupambane, tutimize malengo yetu kwamba kila mchezo ili tushinde. Hivyo.
Kwenu nyinyi wachezaji na timu kwa ujumla, mnatamani kukutana na nani sasa? Na Simba au mnapendaga kukutana na Yanga? Mechi kwenu ina kidogo inakuwa rahisi,
Sisi sababu tupo kwenye ligi moja, yoyote tu ambaye atakuja mbele yetu sisi tunatamani kukutana naye.
lakini kidogo kuna mmoja unaonaga kunakuwa na slope inapatikana.
Hamna, wote tu ni sawa. Wote tu kwa sababu tupo ligi moja, wote tunakuwa tunatamani kukutana nao. Tukutana na Simba, tukutana na Yanga ni sawa tu.
Matarajio yenu sasa kama timu msimu huu kumaliza nafasi ya ngapi au ni kufanya nini katika ligi kuu?
Matarajio yetu sisi ni kumaliza nafasi 4 za juu. Hayo ndio matarajio makubwa na malengo ya klabu. Ndio.
Kenny, tunajua kwenye wengi kuna vitu vingi sana. Wewe kama captain wa timu, unapokuwa mazoezini ama kwenye mechi ama kambini, ni mchezaji gani ambaye mkimkosa basi mnakuwa mnapoa au mnamisi sana?
Sababu sisi tunaishi kwa umoja na tunaishi kiutimu.
Kuna wale wacheshi wale.
Watu wengi wapo wacheshi, watu wengi wapo wacheshi. Kwa hiyo kila mtu tukimkosa hivyo tunakuwa tuna nili.
Kwa kila mmoja ni mcheshi na yuko vizuri kwa.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unapendelea zaidi nje ya uwanja?
Mara nyingi nakuwa napenda kupumzika. Nikipumzika mara nyingi nakuwa napenda kusikiliza music, kuangalia movie, hivyo.
Nje ya uwanja pia Kenny Ally ni nani?
Nje ya uwanja Kenny ni baba wa familia na familia ya watoto wawili. Ndio.
Kenny, tunafahamu pale KMC hapa ulicheza na Isandala, mchezaji alitoka Azam akaja kwenu hapa, mchezaji wa Nigeria, mchezaji wa kigeni ulicheza naye.
Ndio.
Kwako wewe, kwa Isandala, kipi ulichojifunza?
Nimejifunza vitu vingi.